Ruto, tumeona unafungua mabarabara, tumeona umeanzia pale Rioni kufungua barabara. Isikuje usiku ukakuja ukabeba hii matinga, usikuje ukachukua tena hii matipa, usikuje ukakuja ukaondoa hizi maroli. Ruto, kama umeamua kufanyia mwananchi kazi, mfanyie kazi aione na macho. Usikuje kumbe unatuambia hapa maporojo tupu tupu. Sisi Ruto hatutaki maporojo, tunataka kazi yako ionekane. Umesema hii barabara inaenda kuwa kubwa zaidi, inaenda kuwa kubwa kushinda Thika Road. Ruto, utakuwa umefanya kazi kubwa kushinda yenye Kibaki alifanya. Kama hii barabara itakuwa kubwa kushinda Thika Road, na kuambia haki ya Mungu, utatoka kama umeacha historia hapa Kenya, na utamaliza miaka yako 10 hizi unasema kama kazi yako inatambulika kila mahali na mwananchi amekubaliana na wewe. Nataka tena mwenye ako karibu na wewe akwambie hii barabara ya Kapsabet, hebu jaribu undi barabara ikuwe barabara mzuri, iwache kuwa barabara yenye iliundwa na mkoloni mpaka wa leo iko mpaka saa hii, sijui wakati wa nani, wakati wa Moi hadi barabara ni kuunda kuwekanga tu maripea maripea. Ruto, hebu shughulikie barabara ya Kapsabet, hebu unganishi barabara iende kama imekuwa kubwa hadi Kapsabet. Imagine barabara iende itokee mpaka huko ishikana na barabara ya Kakamega. Ruto, tunakuomba fanyia wananchi kazi. Hii barabara ukiweka umwage lami, wananchi wafurahie. Hapa tunataka ukuwe na kitu inaitwa sifa. Hatutaki kila mara ni maporojo, hatutaki kila mara ni barabara hewa. Tunataka kazi ndio mwananchi afurahie kabisa, afurahie jina Ruto ikuwe jina kubwa, eh? Mwananchi akipita kwa hii barabara anasema Ruto kweli amefanya kazi. Tunataka maendeleo ya barabara. Hata hii barabara itakuwa imeajiri vijana wengi, itakuwa imeajiri kazi kwa vijana. Ruto, tunakuomba, tunahitaji kazi yako ionekane na ufanye